Yakafanana na ya Mike Karava. Hapana. Lakini tunahitajika kusikilizana, unatafakari mwenzako ana hoja gani. Sisi NCCR tulikuwa na hoja ya elimu, tumezungumza sana katika nchi hii, lakini tumekuja tena na mawazo mengi zaidi. Leo hii tuna hoja ya kuwa na K ya nne ya kusikiliza. Tuna udhaifu mkubwa sana wa kutokusikiliza. Msikilize mwenzako anasema nini. Kuwa na mawazo shirikishi. Na ndiyo maana tulipoanzisha kwa moyo wa dhati kabisa, tuliandika kitabu kafupi sana, upinzani sio uadui. Kuwa na mawazo mbadala sio uadui. Kuwa na fikra mbadala sio uadui. Na ndani humu tukasema mawazo mbadala sio kumwaga damu. Kuna watu wanadhani labda kuwa chama mbadala na walioko madarakani wewe ni adui wa taifa. Sisi inisha dunia na tukashinda haya kwa lengo lile lile la inayotokana na umma. Umma unataka ujio, na kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze vipi? Ni kuwa na katiba shirikishi ya Watanzania wote. Hiyo ndio hoja yetu kuu ya msingi. Na madarakani hatuko madarakani, hoja yetu ya msingi ya NCCR ni kuhakikisha tunakuwa na ushirika wa pamoja. Dunia ya leo, nilibahatika ili bunge lililopita 17 linazungumzia global, ushirika wa kidunia. Alizungumzia ushindani wa kidunia. Dunia inazungumza ushirika. Sasa sisi hapa Tanzania tunakuwa kwenye vyama vya siasa tunasema unaweza kusema niko chama hiki, niko chama hiki, mnashindana kwa hoja, sio kushindana kwa matusi, kushindana kwa kejeli, kushindana kwa mifarakano, kushindana kwa kumwaga damu, kushindana kwamba mimi ninajua zaidi kuliko mimi, tuseme sisi. Hayo, tukiwa sisi wa Tanzania na kuasisiwa kwa taifa letu na Mwalimu, na tukapata sifa moja ya Kiswahili, na ukienda duniani kote huko tukaitwa ndugu, ndugu, ndugu. Sisi NCCR Mageuzi tunahakikishia Watanzania tutaendelea kusimamia kauli kwa sisi taifa hili kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Binadamu wote ni ndugu zangu, na ndiyo msingi wa kwanza wa itikadi yetu ya utu. Ukisoma katiba yetu hii hapa ya NCCR Mageuzi, itikadi yetu ya utu ni udugu wetu. Lugha moja ya Mwalimu Nyerere, udugu wetu. Afrika ni moja, ukombozi wa kusini mwa Afrika. Sasa huu ubabe kwamba hapa imeshakuwa ni kama sijui niseme nitumie lugha ya saratani au lugha gani mbaya, lakini saratani na dawa inaweza kupatikana. Unakuta huyu anasema wizara yangu, chama changu, jimbo langu. Nani alikupa hiyo kitu? Chama chetu, dhamana niliyopewa ya kuongoza wizara. Nani alibinafsisha wizara ikawa yako? Nani alibinafsisha hiki chama? Nianze kusema leo hii NCCR yangu, yangu nani? Mimi naondoka, binadamu naondoka duniani, nitaondoka na NCCR itaendelea kuwepo. Inakuwaje kampuni yangu? Inakuwaje kampuni yangu? Sasa tusipokuwa na utulivu wa fikra na jambo lolote dunia ya leo, Ni ule utulivu. Unaambiwa kufanya uzingatie mambo makuu manne. La kwanza ni utu. Je, hilo jambo unalolifanyia maamuzi lina utu ndani yake? Jambo la pili, utulivu wa fikra. Utulivu wa fikra. Jambo la tatu, rasilimali muda. Na nne, rasilimali fedha na mambo mengine. Sasa turudi sasa kwenye ule msingi wa utu. Tunahakikishia Watanzania kwa kuwa uasisi wetu tulisema kwa tutaendelea kuhakikisha utu huo tunaulinda, na ndiyo maana lengo la tano la malengo endelevu ya dunia la kuishirikisha lile la na mama Angelina, katibu mkuu ni mwanamama wakili Elizabeth, naibu katibu mkuu Rehema Kahangwa naye ni mwanamama tayari. Kwa hivyo ukizungumza ile sayansi ya hisia ya electromagnetic force, kuanzia na hisia na kunuia. Asubuhi ya leo tumeteua baraza la wadhamini, watatu wanawake, watatu wanaume, 50% kwa 50. Tunaenda, Mzee Mandela anasema maono bila matendo na matendo bila maono ni kupoteza muda, lakini maono ukichanganya na matendo unaibadilisha dunia. Vision with action will transform. Sisi NCCR Mageuzi, kwa umoja wetu ambao tunasema ni nguzo yetu, umoja. Umoja unaupata wapi? Umoja unaupata kwenye wimbo wetu wa taifa, kwenye hekima, umoja na amani. Umoja wetu. Na tunapozungumza ni umoja ndani ya jamii ya Watanzania wote. Na sisi badala ya kuzungumza lugha hasi tutazungumza lugha chanya. Unaona sehemu fulani inabomoka, tunaijenga kwa maslahi mapana na endelevu ya mama Tanzania. Tusilalamike, tusicho. Maandiko matakatifu yanasema bila kuni hakuna moto na bila mchochezi ugomvi. Sasa uchochezi tunachocheana na nani? Tunagombana na nani wakati sisi ni ndugu? Ni rai yetu sisi NCCR Mageuzi. Tutakapozungumza mada zinazofuata, nimshukuru sana ndugu kuja hapa kwa ajili ya kutushirikisha utaalamu wake, kutushirikisha lugha yake, kushiriki na sisi, awe na utulivu wa ndani, umoja wetu, ili tuhakikishe bahati kabisa ndugu Komu. Siamini ya kwanza Watanzania, naombeni chonde chonde majungu, kupanda na kushuka. Ya kwanza majungu, ya pili umbea, ya tatu fitna, ya nne kusema uongo, ya tano kujenga chuki, na sita umaskini wa kufikiri. Ndiko tunakwenda Watanzania. Sasa tutatokaje? NCCR Mageuzi tu, maono yetu yaendane na vitendo vyetu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ili tushiriki kwenye mabaraza ya madiwani, tushiriki kwenye baraza ya wawakilishi Zanzibar, tushiriki kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tushiriki kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, tushiriki kwenye uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hoja zenye mashiko bila matusi. Tushindane kwa hoja na Watanzania waamue pumba ni ipi na mchele ni upi.
Nashukuru sana. Ninachoomba tuende kwenye hoja, tusitishane. Tuende kwenye hoja za kutushirikisha pamoja. Tuende kwenye hoja ya kuwa kielelezo. Tumeona nchi jirani wameanza kutupiku sasa kwenye umoja wa kitaifa. Tanzania jamani, chonde chonde. Mwalimu Nyerere matendo yake mema, amelala duniani. Lakini sisi tunamwona Mwalimu anahutubia taifa kila siku. Wosia wa baba, matendo yake mema aliyoyafanya akiwa hapa duniani ni sauti huru na hai wakati mwili wake umelala kaburini. Sasa kwa msingi inavyosisitiza umuhimu wa wanandugu kukaa pamoja, inavyomwelezea vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumwa duniani, sio kuja kurehemu binadamu tu, mpaka na viumbe wengine, miti, mimea, wadudu wengi. Nani atakayejibisha maandiko matakatifu haya? Ukienda Biblia takatifu, Zaburi ya 133, ni baraka kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja wao. Sisi ni ndugu, tukae pamoja ndani ya NCCR Mageuzi, tutoe lugha chanya zenye kueleweka, lugha zenye kuibeba NCCR Mageuzi, zenye kuibeba kanda hii ya Afrika, zenye kuibeba Afrika na kuibeba dunia kwa mawazo mbadala, na tuhakikishe Tanzania inakuwa kielelezo sahihi chenye hoja, kielelezo sahihi cha kufuatwa, kielelezo sahihi cha kutumia umoja wetu wa kitaifa wa lugha ya Kiswahili ili ile kimbilio la dunia kwa Tanzania liendelee kuwepo na tusipoteze historia ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu tuko wote pamoja. Na yule umimi tuondoe. Naomba tena utu, misingi yake nimesema kwanza ni udugu, kuna maadili, usawa, haki, imani, mabadiliko, uhuru, wajibu, asilia, kazi na endelezo. Tuyaishi haya, yako zaidi ya enzi. Kwa kuwa sisi tuna itikadi ya utu ambayo inaunganisha Watanzania wote, tuifanye kwa vitendo, na uwezo huo tunao. Tunaangalia kitu kinachoitwa quality, hatuangalii quantity. Tunaangalia kitu ubora, ubora wa fikra, ubora wa ushirika wetu, ubora wa kutuweka pamoja, ubora wa kuhakikisha haki inatendeka ndani ya jamii, ubora wa kuhakikisha mawazo tunayoyatoa yanaifanya Tanzania iwe ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, ubora wa kuhakikisha tunapokutana yawe kwenye makongamano, yawe kwenye majukwaa ya kisiasa. Ninaamini kampeni za mwaka huu tutakuwa chama kielelezo na sahihi cha kuhakikisha Tanzania inakuwa wamoja, na tutashinda kwenye nafasi nyingi tu, sababu hisia hizo nimeshakuwa nazo na ninanuia hivyo na ninaamini hivyo. Tuaminiane. Sasa watu waaminiani, wengi tu waaminiani. Unamwambia hili leo unasema hivi, baadaye unasema hivi. Mwanasiasa unamuunganisha, jana alisema hivi, leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Kauli tata. Ni washauri tu wanasiasa, ikiwapendeza, na hasa wanasiasa, kabla ya kutamka waseme, e Mwenyezi Mungu ukilinde kinywa changu, uwe mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Hao ni vitu vya ajabu tu. Unakuta mtu mzima leo anaongea hivi, hata watoto wako akiangalia hizo clips huko kwenye mitandao, wanakuona yeye baba wa baba wa namna gani? Hiyo familia utaiongozaje? Ulimi unateleza kila siku. Na mimi sisemi mimi ni mtakatifu, labda nishaye kuteleza ulimi, labda nitamka neno gani huko na huko. Kama niliteleza ulimi, naomba radhi sana Watanzania, na naomba kwa Mwenyezi Mungu na naomba Watanzania radhi. Lakini tusimamie yale ya haki, tuondokane na ubinafsi wetu wa umimi, umimi, umimi. Tuangalie maslahi ya Tanzania. Hata Tanzania inazidi kwa ikiharibika, wote tunaumia. Miaka miwili mfululizo Tanzania imeshika nafasi ya 153 kati ya nchi 100 na jiulize, ni kwetu, ni sisi sote, ni yetu sote. Mimi ni Mtanzania, ni yetu sote. Tukilaumiana laumiana tu, Huyu mbabe, huyu anajibu hivi, neno hili linatoka hivi, hili linatoka hivi, hili linatoka hivi, linatoka hivi. Tuje kwenye usawa. Uchaguzi utasimamiwaje? Tume ya uchaguzi. Tume hii imezungumzwa zaidi ya miaka 30. Zaidi ya miaka 30, yani tumeshindwa tu kukaa kitako wa Tanzania tukakubaliana tuwe na tume huru ya uchaguzi. Waandishi wa habari, taasisi mbalimbali, mashirika ya dini, madhehebu ya dini, vyama vya siasa, wakulima, wafanyakazi, wanazuoni, watu wenye taaluma mbalimbali. Miaka 30 tunaimba tu tume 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 tume, huyu yangu mimi yangu, huyu yangu. Yaani kweli tumekosa utulivu wa fikra. Soma ripoti ya Nyalali, soma ya mwaka 92, soma ripoti ya Jaji Kisanga ya 98, soma ripoti ya Jaji Warioba 2014. Yaani tumeshindwa kabisa kuwa na utulivu wa fikra wa kukubaliana tuwe na tume ya namna gani ya kuendesha uchaguzi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Na unaona kauli hizi zinazotoka toka siku hizi, unaona kweli hii kauli iliyotolewa hii, hekima ya kutumika na maamuzi yanayofanyika yanakosa busara. Naomba rai kwa Watanzania wote, badala ya kuendelea kushindana, huyu ana msimamo huu, huyu ana msimamo huu, tembo zetu sote. Tanzania ikiharibika tunaharibikiwa sote. Kurudi kwenye siseme zaidi kwa sababu tunalazimika. Hapana. Kwanza, utafiti uliofanyika mwaka 2010 unaonyesha zaidi ya 48% ya Watanzania mwaka 2010, miaka 10 iliyopita, unaonyesha wanataka mfumo wa vyama vingi vya siasa. Zaidi ya 48%. Sasa ni wajibu wetu sasa kuhakikisha tunatengeneza nguvu ya wale wenye kutaka mawazo tofauti na chama cha Lumumba waje NCCR Mageuzi, tuwe ni chama kikuu mbadala cha uzalendo. Badala ya kushindana shindana tu waje. Na naomba ni rai yangu, tuna haki hiyo ya msingi, watawala wa nchi hii kwa moyo wa unyenyekevu kabisa watupe haki. Sio kwamba niseme watupe haki hiyo, ni haki yetu ya msingi ya kuzaliwa, ya kujumuika, ya kushiriki mazungumzo, ya kushiriki kwenye uchaguzi, tuweze tukashiriki katika kuijenga Tanzania yetu. Wasitulazimishe wote tuende Lumumba, hapana. Sisi tubaki na blue. Mimi nikivaa nafurahi zaidi kuliko kwa kijani. Mimi yani ndio uhuru wangu, napata maisha yangu ya refu zaidi. Sasa mpaka na kesho msikie Mbatia ameenda kwa furahi. Ni sawa, naona na kuna katuni vingine vinasema nani afuata anajongea sasa. Tusiende sidhani. Eti ndio ukomu na wewe unataka kwenda Lumumba, sijui utajisema mwenyewe sijui. Lakini uhuru ni wa kwako. Uhuru ni wa kwako. Alafu hata legacy. Tutaacha legacy gani? Tunaacha wosia gani? Hivi kweli mimi watoto wangu nyumbani huko mama yangu fulani atatoka kaburini kwa sababu alikuwa muasisi, ni kati ya wale waliodhamini NCCR Mageuzi ikasajiliwa, sasa yuko kaburini na nina msaliti mpaka mama kaburini kwamba yeye hakuamini huko miaka hiyo ya miaka 30, alafu na leo hii ninafanya nini? Kwa hivyo kama kuna fio, na nimesema maneno tuweke akiba, hata kama mmesema maneno huko au mnanichora chora kwenye vikatuni waandishi huko mnasema labda huyu yuko anapiga hodi. Mimi sina makengeza wala sina jicho la kengeza kuangalia kwamba natafuta mlango ule kule. Mimi naamini ndani ya NCCR Mageuzi na utulivu wa fikra. Ndani ya NCCR Mageuzi ninafanya uhuru wangu wa kuziwa. Ndani ya NCCR Mageuzi tunakuwa na fikra mbadala. Ndani ya NCCR Mageuzi tu ni chemchemi ya mawazo mapya. Ndani ya NCCR Mageuzi na utulivu wa ndani. Ndani ya NCCR Mageuzi tuna itikadi ya utu na utu ni binadamu. Ndani ya NCCR Mageuzi tuna udugu, tuna kila kitu, tuna utajiri wote ndani ya NCCR Mageuzi. Nipate tena wapi pengine? Hakuna maneno hayo. Sasa Na tusifukue makaburi, tusifukue makaburi. Kwa hivyo wale wote walikuwa na ndoto hizo, hakikisha wa Tanzania, mimi ni muamini muumini wa mfumo, na yale tuliyoyaamini miaka zaidi ya 30 bado hatuja lengo halijafikiwa. Kwa kama na ndugu zangu wana NCCR Mageuzi, kwa sababu jana kuna wakapiga simu nasikia hoja, kesho tunasikia Mbatia unafanya, yani nimekuja hapa kuwaita tu Lumumba wote tukaparedi Lumumba, tukafanya nini Lumumba? Na mimi niombe wengine kule Lumumba na wao watoke huko, wenye kuamini kwenye utu, wenye kuamini kwenye misingi ya Mwalimu, kwenye wasisi wa taifa hili, wajiunge NCCR Mageuzi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu kwenye fikra mbadala. Pamoja pamoja pamoja, utu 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 utu, umoja umoja umoja, pamoja pamoja pamoja, tumeshinda na tutashinda. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Asa kabla sijamaliza, kwa sababu na waandishi habari nisiwasumbue, tulitaka tu tupate wasiwasi wa mageuzi haya ukoje na tulifanya vipi. Kama sitawaudhi sana, ni muombe angalau dakika 5 au 10 hivi, impendeze sana mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Anthony Kombo, lakini usije ukatuambia unaenda sehemu nyingine, utaambia kwamba karibu sana ndugu Kombo, karibu sana. Asante.
Jamani, mimi ni mwanachama mwaminifu wa Chadema mpaka tunapoongea sasa hivi, na sisi kule kwetu tunasalimiana kwa kutambua nguvu ya umma. Kwa hiyo nikisema peoples mnasema power, sawa? Alafu tutakuja hii salamu ya nyumbani, peoples, peoples, pamoja pamoja. Na ukiangalia zote kweli zinaendana, kwa sababu pamoja bila watu lazima muende na watu. Kwa sababu nimepewa kama dakika 5, niende haraka haraka. Kwanza nimshukuru sana mwenyekiti na uongozi mzima wa NCCR Mageuzi, viongozi wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya NCCR Mageuzi kwa kunialika kwenye hiki kikao ili niweze kutoa uzoefu wangu kidogo katika safari ambayo tunaipiga. Kwangu mimi ni heshima ya pekee yake na inanipa faraja sana, kwa sababu hasa wakati huu ambapo unasemwa semwa tena unasemwa semwa sio vizuri, alafu wenzako wakakuthamini kwa kiwango hiki, lazima uwashukuru sana. Sasa mwenyekiti, kwamba sisi tulibahatika kushiriki kuanzisha mfumo wa vyama vingi katika nchi hii kwa awamu nyingine, kwa sababu iko awamu ya kwanza ambayo ilikuja kabla ya uhuru na immediately baada ya uhuru ikapigwa marufuku na kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema nataka kurudi CCM wabadilishe, waseme nataka kwenda CCM, kwa sababu unarudi mahali ulikuwahi kuwepo. Mimi sijawahi kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, na wakaangalia historia yao kama wanaweka database vizuri. Sina historia yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninafananishwa watu wengine, mimi sina historia ya namna hiyo. Kwa hiyo nikakata shauri kwamba hawa watu wana jambo ambalo yani kuna ile cheusi chekundu, sio? Kwa hiyo nikakata shauri kwamba ni lazima tupambane nao. Mwaka 88 nilipokuja chuo kikuu nilishiriki katika kuiangusha serikali ambayo ilikuwa ni ya Chama cha Mapinduzi, wakati ule wanaita MWATA. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi wa wanafunzi pale chuo kikuu lazima ukawe vetted Lumumba. Tukakataa na tukaiangusha serikali iliyokuwepo pale. Tukaunda serikali huru ya wanafunzi, kwa hiyo inaitwa serikali ya mpito. Baada ya hapo tukafanikiwa kurejesha DUSO ambayo siku hizi inaitwa Daruso, ambayo haina uhusiano na Chama cha Mapinduzi, ni chama huru cha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama Chadema kukinishinda siendi Lumumba. Sawa? Chadema kukishinda siendi Lumumba. Na kushindwa Chadema inawezekana, ni mambo ya kawaida kabisa kabisa, kwa sababu hivi vyama sio mama yetu. Hivi vyama ni vyombo tu, ni vyombo vya umma. Na wako watu wanaofikiri, kwa sababu nimeangalia kwenye mitandao, mimi nasoma kuliko kuandika. Nimeangalia kwenye jui Sumaye ajijiunga, sijui nani huyu Cecily Mwambe ajijiunga. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chadema, katibu mkuu Chadema wameenda CCM. Wala isitishe. Leo kama Mbatia anataka kwenda, nyinyi si mpo, aende aone kama hiki chama kitakufa, sio? Na huo uzoefu tunao, kwa sababu Mheshimiwa Mrema alikuwa mwenyekiti wa chama akaondoka, chama kikaendelea kuwepo. Lipumba aliondoka wakati wa uchaguzi, chama kikaimarika zaidi. Slaa alikuwa katibu mkuu wa Chadema, imarika zaidi. Kwa hiyo hivi vyama ni vya wanachama na chama ni wanachama. Mtu mmoja mmoja akadanganya kwamba eti mimi Komu nikiondoka Moshi vijijini, basi Moshi vijijini haipo tena Chadema, nitakuwa mimi najidanganya sana. Na hivyo hivyo kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hivi vyama, ndugu zangu, ni mali ya wanachama na wanachama ndio roho ya vyama hivi. Kwa hiyo mtu mmoja sisi, kwani kuna mtu aliwahi kuishi milele? Sasa kama mnazungumza habari ya kwenda Lumumba na utakavyoenda kaburini, ambacho ni kitu cha lazima kabisa kabisa, nje ndani. No, sisi tumealikwa hapa kuja kutoa uzoefu wetu, na ni jambo la kawaida. Leo Mheshimiwa Mbatia amerejea lile andiko la misingi 10 ya kuizamisha NCCR Mageuzi kwa jamii. Lile aliye ratibu hiyo timu ni Profesa Mwesiga Baregu ambaye leo yuko Chadema. Sio hivi vyama jamani, nimesema ni vyombo vya umma, ni mali ya umma kwa ajili ya umma. Kwa hiyo watu wenye uwezo, wenye uzoefu, wenye utaalamu, wenye vipawa watumike bila uchoyo. Leo sisi Chadema ni msingi tunaizungumza, ni wazo ambalo tulilichukua Ghana tukalileta hapa. Tulivyoandika tukaandika kile imani, kwa sababu sisi, mimi ni mchumi, mwingine aliyekuwepo ni Zito, mwingine aliyekuwepo katika kushiriki kuandika ile ni Mheshimiwa Halima Mdee, Muhonga Ruhanywa, Mashinda Mtei na Yusuf Hamadi. Ndio watu tuliokwenda Ghana, tulipelekwa na chama tukaenda Ghana tukajifunza jinsi MPP inavyofanya kazi na kushinda. Tukarudi na hiyo Chadema ni msingi, tukaja kuiandika. Kwa hiyo sisi professionally tukaiandika ile zana, tukaandika yale matanio, tukawaajiri Kitila Mkumbo na Bashiru Ali ambaye ni katibu mkuu wa CCM sasa hivi, wakaipolish kitaalamu. Na muulizeni Bashiru, waliandika ile curriculum ya Chadema ni msingi ambayo sasa hivi inaendelea kuboreshwa. Kuna edition nyingine, kuna edition nyingine, kuna edition nyingine, kwa sababu inakuwa improved, sio? Kwa hiyo haya mawazo, kama wewe ni mtaalamu somesho na Watanzania, ukiitwa mahali katumike, katumike na utumike bila uchoyo, maana kesho unaweza ukaenda ukatumika mahali pengine. La mwisho, ningewaasa sana watu wa NCCR Mageuzi na wa vyama vingine, ikiwa ni pamoja na chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba tuacheni kunyosheana nyosheana vidole, tufanyieni kazi. Wewe kama mwanachama mmoja, kama kiongozi mmoja, fanya wajibu wako, jenga chama chako, jikamue mpaka tone la mwisho kwa ajili ya chama chako. Sasa kama kuna wengine wanajikamua kwa namna ya kukamua chama, shauri yao.
Sio? Leo unasikia watu wanatoka povu, wanamlaumu Lowassa, wanamlaumu Sumaye eti amerudi CCM. Mimi niliandika Lowassa alivyoondoka, nikasema mimi namheshimu sana Lowassa. Namheshimu kwa sababu katika historia ni mtu wa kwanza wa madaraka yake kusubutu kuingia upinzani. Na ni historia kweli kwamba Lowassa ametuletea mambo mengi ambayo kama akifa yatabaki na sisi, na kama ameondoka kurejea kwa alikorejea, hakuondoka na mafanikio yote. Na watu wanasema juu juu tu kwamba sasa wanaondoka ni mafuriko ya Lowassa. Hivi nikuuliza, wabunge wote waliondoka Chadema mpaka leo, wa Lowassa ni wangapi? Kama kwa maana ya watu waliokuja na Lowassa walioondoka, mmoja tu, mwingine Waitara alikuja mwaka 2012 wakati wangu alipofariki, sio? Ni wa Lowassa huyo. Milia alikuja miaka mingi kabla ya ujio wa Lowassa, ni wa Lowassa huyo. Moja alikuja mwaka 2008, alikuwa huku Chadema. 2012 au 11 alikuwa huku Chadema, ni wa Lowassa huyo. Yule wa kule Ukerewe alikuwa mwenyekiti wa halmashauri kipindi cha 2010 mpaka 15. Lowassa alikuwa Chadema. Haya, ukija huyu Mwambe wala Lowassa alikuwa mjui, hata si wenyewe tulikuwa hatumjui. Walivugana huko, akamua kuja Chadema, na sisi kwanza tulikuwa tunafikiri ni mwanamke, tunasema sisi huyo Cecilia, huyo Cecilia, kumbe ni Cecily, sio? Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini na niwaombe sana sana katika hivi vyama, kama tunataka kujenga vyama ambavyo vinaweza kuiondoa CCM, ni lazima tuwe makini kuliko CCM. Kama tunataka kuwa vyama tunaweza kuiondoa serikali ya CCM, ni lazima tuache makosa yale yale yanayofanywa na CCM. Wao wanagombana na wengine wanagombana huko. Mimi nawaambieni jamani, NCCR Mageuzi, usia wangu, ndugu wakigombana si jambo jema, sio? Msifurahie, sio? Na walishasema ukiona mwenzio akinyolewa wewe tia nini? Maji. Sasa mimi nawaambia chukueni jembe mkalime, wakipatana mtakwenda kuvuna. Asanteni sana.
Wa Bunge la Jamhuri ndugu Anthony Bahati Kasti Philomena Komu. Sasa nimwombe wakili naye mwezeshaji wetu wa leo, lakini kabla mimi hajaondoka kutoka Mbeya, wakili Boniface Mwabukusi aweze kutoa salamu zake na atakayoeleza. Karibu sana wakili Msoma.
Asante mwenyekiti. Umoja, utu, NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote wa NCCR Mageuzi, nimezingatia itifaki. Kwanza mimi kwa upande wangu ni fursa ya kipekee kuwa napata attention ya Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao tunaweza tukasema kwa kizazi chetu ndio asili kamili ya mageuzi. Tunapozungumzia kaka yangu Komu, tunapozungumzia Mheshimiwa Mbatia, tunazungumza kizazi kipya cha mageuzi, kwa sababu kuna vitu viwili. Tunaweza tukawa na vyama vingi vya siasa, lakini tusiwe na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kazi kubwa walioifanya wao ni kutupa vyama vingi vya siasa. Kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha tunakuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa, kwa sababu kuwa na vyama vingi haina maana kwamba tuna mfumo wa vyama vingi. Changamoto kubwa iliyoko katika nchi yetu, hatuna mfumo wa vyama vingi. Hapo ndipo kazi waliotupa, na ni fursa kuwa nao, kwa sababu wanajua tulikotoka. Kwa hiyo kama ni meli, basi tuna kapteni anayejua ni wapi tulikotoka na tunakwenda mahali gani. Mimi ni wakili wa kujitegemea. Nilikuwa mwanachama wa Chadema. Niligombea jimbo la Busokelo, na wakati nakwenda kugombea Busokelo nilipachagua specific, hapakuwa na vyama vingi, kilikuwa ni sehemu ambayo ni CCM incumbent. Wale wanaofika pale sasa mwamko, bila kujali uko kwenye center au uko peripheral, ni Busokelo. Nimekuja kama mwezeshaji, lakini mimi niligombea kupitia Chadema, lakini vile vile kwa leo nitaomba NCCR, mkiona inafaa mnipokee. Asante. Kwa nini tufanya hivi? Tunataka kuonyesha vijana kwamba siasa sio vyeo tu, ni namna bora ya kutengeneza mazingira na kuifanya Tanzania kuwa mahali bora na salama pa kuishi kwa kila mmoja. Hatuwezi tukakimbilia wote sehemu moja kwa sababu ya kutafuta uharaka wa maisha. Tunachojitahidi na tunachotakiwa kufanya ni kujenga mifumo bora, kujenga mahusiano na maridhiano ya kisiasa, maridhiano yenye kujenga utu. Leo kuna vitu vilikuwa vikizungumzika, utu, umoja na mshikamano wa kitaifa. Hao magwiji wamezungumza mambo mengi sana, nilikuwa nashindwa kwamba nitazungumza jambo gani, lakini mimi ni Mkristo na huwa ninasoma Biblia. Mungu alipoanza uumbaji alisema na tuumbe mtu kwa mfano. Hakusema naumba mtu kwa mfano wangu, naumba mimi, hakusema. Na hata ukienda Yesu anasema pendaneni na muwe na moja. Na ukienda Amosi 3:3 anakuambia watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Kwa hiyo ukiisoma, ukiangalia itikadi, ukiangalia uelekeo, na nimebahatika kusoma katiba ya NCCR Mageuzi, thamani ya kile kichomo mule ndani ni zaidi ya vyeo na pesa zinazoweza kutushawishi. Kwa hiyo kuna watu wanasema watu wanahama kwa sababu wananunuliwa au wengine wamekosa vyeo. Sio kweli. Lazima ukae mahali sahihi na watu sahihi kwa wakati sahihi ili uweze kufanya mambo sahihi. Tunachotakiwa, na ni rai yangu kwa vijana hasa wa Tanzania, ni rahisi kubeza uwepo wa vyama vingi, lakini nataka kukuambia vyama vingi ni hospitali ya mioyo ya watu iliyopondwa pondwa kisiasa na kiuchumi. Ni sehemu panapotupa fursa ya kuzungumza na kutoa mawazo mbadala. Ni sehemu panapotupa na kutufundisha namna ya kujadiliana na kwa hoja bila vioja. Ni mahali panapotupa fursa ya kusimama na kubishana kwa hoja, lakini mwisho wa siku tukatoka tukiwa wamoja zaidi. Tukiua mfumo wa vyama vingi, kinachokuja sio vyama vingi tena, ni ugaidi. Nje ya vyama vingi mtu atajieleza kwa panga, kwa shoka, kwa ukabila, kwa dini yake. Kwa hiyo vyama vingi ni meli iliyotubeba. Tuko baharini, hatujafika bado, tunahitajiana. Kwa hiyo bila kuathiri umoja wetu wa kitaifa, bila kuathiri mshikamano wetu kama taifa, ni jukumu letu vijana kuyapokea haya mageuzi na kuhakikisha sasa tuna qualify kwenda kwenye level ambayo tutakuwa na mfumo wa vyama vingi. Na namna pekee ya kutupeleka ni kwanza vyama vyenyewe. Tunapozungumza vyama lazima viweze kufanya self tume huru, wakati wewe huwezi kuendesha mambo yako kwa uhuru na uwazi. Kimsingi labda nieleze hivi, huwezi kutaka kuishi kwa kufa. Ni lazima kile tunachokizungumza tuanze kukifanya internal, ndani ya vyama vyetu, ndani yetu wenyewe, tuki-inhale na kuamini kile kitu kwamba ni wajibu wetu na ni msimamo wetu kama Watanzania. Nani atakununua na hela kukuhamisha kwenye msimamo wako wa kile unachokiamini? Hata nikikupa hela nikwambie mimi ni baba yako, hautakubali kwa sababu kukuta tunalingana umri tu. Lakini kwa sababu you know it's something which is impossible. Kwa hiyo ukipokea kitu, ukipokea mageuzi na kuelewa kwamba mageuzi ni tunu ya taifa. Kwa hiyo unaposema nataka kuua mageuzi, unataka kuua tunu ya taifa. Kwa sababu ni rahisi kuamini kwamba tunaweza tukafuta mageuzi. Unaweza ukafuta majina ya vyama, lakini sio akili na dhamira ya mageuzi. Kwa hiyo tunatambua kwamba kama taifa tunahitajiana, bila kujali huyu ni CCM, bila kujali huyu ni NCCR Mageuzi, bila kujali huyu ni Chadema. Tunahitajiana, lakini kwa kuheshimiana, kwa sababu ni vigumu ukitarajia kupokea heshima kwangu kama uniheshimu, kwa sababu kwenye siasa ni retrospective. Hakuna 7 mara 70 kwenye siasa. You give little, you lose little. Lazima tukubaliane 50-50 katikati. Kule kanisani wachungaji wanasema 7 mara 70. Ni politics. Unapoita mezani na chama changu, nitakuja na ajenda zangu 50, njoo na wewe 50, tuweke mezani tukubaliane. Kwenye siasa mtu akikupiga unapiga. Lakini unapiga kwa hoja. Umoja, umoja, NCCR. Kwa kweli mimi ni muongeaji sana, najua tuna muda mchache na tutapata fursa ya kuzungumza, lakini kikubwa leo, kama ndugu zangu mtaona inafaa, mimi niko tayari kuwa kondoo wa zizi hili na niko tayari kushiriki nanyi katika michakato yote ya kujenga na kuimarisha demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.
Chama hicho NCCR Mageuzi, chama chama, oh, chama chama hicho NCCR Mageuzi, na Mbeya najua, oh, chama chama hicho NCCR Mageuzi. Makofi mengi tafadhali. Wapi vigelegele kina mama? Hizi ndio fujo zisizouza. Karibu sana, karibu sana. Sikia alivyopendeza pale.
Asante sana. Sasa kwa kuwa ameomba wameniletea kadi ndugu Florian, lakini taandika baadaye tu. Sasa karibu sana ndugu Boniface, kwanza kusia mbegu na kupanda mbegu, na unakaribishwa sana ndani ya NCCR Mageuzi.
ili utumie uwezo wako na wosia uliotupatia hapa uweze ukatekelezeka ndani ya NCCR Mageuzi, nje ya NCCR Mageuzi, na kuifanya Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi. Karibu sana sana. Asante. Makofi mengi sana kwa ndugu yetu.
Makofi mengi.
Aya, nashukuru sana.
Hongera sana.
Naona kamishna anambia mshike huyu hapo, tayari umepata mbunge mzito tu. Na nihitimishe, naomba nihitimishe. Naomba pamoja pamoja pamoja. Ndugu Boniface ana uwezo, ana uwezo. Mmempokea, mjapokea? Asante sana. Amina, amina. Sasa ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuwa sote tunaitaka Tanzania yenye kupendeza na sote tunaomba tuwe wamoja, na mwanachama wetu mmoja ni nguvu kubwa, kwa sababu maneno aliyoyazungumza ndiyo itikadi yetu. Utasema alikuwa ni mbobezi ndani yetu, na kwa kuwa sisi tunazungumzia utu, tunazungumzia umoja wa kitaifa, tunazungumzia amani ya taifa letu, tunazungumzia mshikamano wa taifa letu, tunazungumzia hekima, kila jambo tunalofanya ndio la hekima. Tunazungumzia mambo ya kuifanya Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Mheshimiwa Anthony Bahati Calisto, tunakushukuru sana sana kwa nasaha zako, na tutaendelea kuwa nawe kama mwezeshaji wetu. Ndugu yetu Boniface, tutaendelea kuwa nawe kama mwezeshaji wetu, na tunakushukuru mno kwa hekima ulizotupatia. Kwa kweli umegusa sakafu ya moyo wangu. Asante sana. Sasa niombe Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu unajenga historia mpya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni waombe Watanzania wote wa taasisi zote na wale wote wenye mamlaka, tushirikiane, tuwe na hoja zenye mashiko, tubishane kwa hoja ambazo zitaboresha vyema zaidi. Kama ni elimu iwe ni elimu, kama ni afya iwe ni afya, kama ni miundombinu iwe ni miundombinu. Tufanye mambo yetu kwa vitendo. Kwa mfano NCCR Mageuzi tunazungumzia mazingira. Unaweza kuona ukumbi uliopambwa vizuri kwa kuhifadhi mazingira yetu. Kila kitu kifanyike kwa vitendo, na tuhakikishie Watanzania tuchunge sana ndimi zetu wakati wa uchaguzi, kwa sababu vita vilivyoko vya maneno na ndimi tusipozitumia vizuri, Tanzania ikiharibika tunaharibikiwa sisi sote. Kwa hivyo kila mmoja aliye na nafasi mbalimbali, tuwe pamoja, tushikamane pamoja. Na wale walioko kwenye jamii ambao kama wanataka kukata tamaa wasikate tamaa. Natoa rai na wakaribisha NCCR Mageuzi, tushirikiane pamoja wenye nia njema bila kumwaga damu ya Mtanzania yoyote. Na wenzetu ukiona labda ameteleza au sisi sera tumeteleza, tusaishane kwa kutumia itikadi yetu ya utu, tusaishane kwa kuweka mambo ambayo yana mwelekeo sahihi, tuwe na upendo wa dhati, tuwe na fikra za dhati. Na waandishi wa habari kila utakapowaita, tukimaliza mkutano huu tutafanya maazimio kadha wa kadha kama tulivyoahidi kiliyopita. Kesho tutafanya mkutano wa waandishi wa habari, mtapewa taarifa baadaye ili maazimio yetu yote tuweze kufikisha kwenye umma wa Tanzania. Na chemchemu na matumaini, wanasema nyota njema huonekana alfajiri, na kwa mwaka huu nyota njema iko NCCR Mageuzi. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Pamoja, asanteni sana. Sasa niombe huyu ndugu yetu kutoka Kigoma, Yohana Benjamin, alawa azungumze kwa niaba ya walemavu wote. Unaweza kuona alivyo fikra nzuri, japo yuko sio na wasiwasi, japo yuko kwenye wheelchair, yuko pale. Naomba tumpe mic aweze kusalimia Watanzania.
Wajumbe pamoja na wageni waalikwa, Itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Yohana Benjamin Kasimba, ni mwenyeji wa Kigoma mjini. Kiufupi naomba nizungumzie NCCR kidogo. NCCR, mimi nimezaliwa Naikuta na sijawahi kujiunga chama chochote nje ya NCCR Mageuzi. Kilichonisukuma kuingia kwenye chama cha NCCR Mageuzi, nilisoma historia ya katiba zao zimekaje, nikaangalia Chadema, nikaangalia CCM, nikaangalia CUF, nikaangalia na NCV, lakini pia nilikuwa naangalia mwenendo na taratibu za jinsi wanavyoenda. Nikaangalia chama ambacho hakiwezi kunivuruga, kwa sababu wanasema kwamba Mtanzania yoyote ambaye amelelewa katika maadili mema, yani anapenda kuishi, anapenda kuona busara, hekima, maarifa na mengine yanayofanana hayo, anapotaka kuingia kwenye kitu au kujiunga na jambo, anaangalia wale waliolianzisha kwanza, anaendaje? Kwa sababu anasema mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Ukiwa mwizi na mwanao atakuwa mwizi, kwa sababu atajifunza kulingana na matendo yao na kutoka kwako. Nilipoiangalia NCCR Mageuzi, nikaona ni chama ambacho kina vurugu. Hususa nilikuwa na rafiki yangu alikuwa ni diwani wa awamu iliyopita 2015 mpaka no, yes, 2010 mpaka 2015, anaitwa Simon Mbonye. Huyu mfano kwangu wa kuigwa, anaishi kijiji cha Kasangezi Kasulu. Yeye ndiye aliyekuwa yani chachu yangu. Nilimwona jinsi anavyoenda, jinsi anavyofanya shughuli zake za kisiasa, lakini pia pamoja na mwenyekiti wa chama taifa Mbatia. Sijawahi kusikia mivurugo ya aina yoyote, mara kakamatwa akapelekwa mahakamani, mara kafanya nini, mambo kama hayo sijaona. Kwa mazingira kama haya yalinishawishi, nikajua kwamba huyu mtu anaweza akawa na kitu kunisaidia ili kufika pale ambapo natamani nifike kwa ajili ya Watanzania. Ni kweli mimi niko katika hali hii, lakini fikra zangu na akili zangu inawezekana kabisa kabisa 100% kwamba wewe ni mzima, lakini tukija kiakili kuna wengine naamini kabisa na wazidi. Lakini pia kingine kiamini na ninachofikiria mimi kama mimi nina ndoto kama za kwangu kwa ajili ya Tanzania, lakini sio kwa ajili yangu mwenyewe binafsi, kwa sababu mimi ni Mtanzania. Kama wamesema kwamba tunategemeana, au nimesahau ni tofauti tofauti. Kwa mfano kuna KKKT, kuna Anglican, kuna Pentecoste. Askofu wao angetamani Watanzania wote wangekuwa Pentecoste au KKKT, lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu amegawa vipawa tofauti tofauti, ikiwa na maana kwamba kuna kitu ambacho kiweka kwa FPCT amekiweka kwa KKKT. Yaani huku kwa FPCT kitu ambacho amekiweka kwa KKKT hakipo, kitu ambacho amekiweka kwa NCCR Mageuzi kwa ajili ya Tanzania CCM hakipo, na kitu ambacho amekiweka kwa ajili ya CCM inawezekana pia NCCR hatuna. Kwa ajili hiyo sasa, kwa kuwa tunaishi kwa kutegemeana, wanasema mwili una viungo vingi, una macho, una masikio, una miguu. Kwa sababu hiyo mwili haiwezekani ukawa jicho hata siku moja alafu kaitwa mwili. Kwa mazingira kama haya, naamini CCM tungetamani kuona bunge lijao liwe limejawa na wabunge wengi wa CCM, lakini wakifaulu it is okay, ila watakuwa wamefanya makosa kubwa sana kuliko makosa yoyote duniani. Mfano, saizi wana furaha na amani kwa sababu wanaona mitaa mingi sana ya serikali za mitaa au serikali za mitaa wamechukua viti vingi, of course wamechukua vyote, lakini wamefanya makosa makubwa. Kwa mfano, ikitokea wakasema tu okay, tunasitisha, tunataka tufanye uchaguzi, watapata viti vingapi? Tuache basi na awamu hii, awamu ijayo watapata vingapi? Kwa sababu mazingira yaliyopo ni mazingira mazuri kwa aliyopo anayemiliki sasa, lakini kwa anayekuja amemtengenezea mazingira magumu sana, kiasi kwamba itokea hata uchaguzi kufanyika, jana ajihesabu kwamba hata kimoja atakosa.
Kwa sababu mimi nachokisema, nasema kwamba hakukuwepo sababu ya aina yoyote ya kuzuia mfumo wa vyama vingi au uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi kufanyika, kwa sababu hata ungefanyika, mimi naamini kwa hali ya hewa iliyokuwepo, CCM walikuwa asilimia nyingi sana ya kushinda, lakini kwa sababu ya muda wao tu ile asilimia wameondoa kiasi kwamba kusema uchaguzi wa haki ufanyike, kuna uhakika hata kiti kimoja wanaweza kukikosa, kwa sababu mioyo wa Tanzania wengi imevunjwa, mioyo wa Tanzania wengi imekata tamaa, mioyo wa Tanzania wengi imetengenezewa mazingira ya hofu. Kuna hofu za aina tatu. Kuna hofu ya kumhofu Mungu, kuna hofu ya kumwogopa mtu tu, yaani ukimwona unaogopa, yaani unaogopa. Kuna hofu ambayo unakuwa nayo wewe mwenyewe tu kama mwanadamu, lakini pia kuna hofu ya shetani. Sasa mimi ninachokitaka, Tanzania siku hizi wanasema kwamba nidhamu imerudi kazini, lakini ukija katika hali halisi ile uhalisia kabisa, nidhamu bado. Watu hawana nidhamu, ila wana hofu ya mtu ndani ya mioyo yao. Mbaya zaidi, Tanzania badala ya kuwa Tanzania wa Tanzania inakuwa ni Tanzania ya mtu fulani tu, kwa sababu kila mara fulani utakuta mtaja fulani, kila mara fulani utakuta mtaja fulani. Si hilo tu, imefika mahala kuna baadhi wanaenda mpaka mahakamani kutaka baadhi ya vipengele vya utawala kama vile urais viongezwe, lakini lengo lao wanamlea mtu. Lakini mimi najiulizaga maswali, ikitokea siku ile labda hiyo sheria ikapita, namshukuru Mungu kwamba ametoa watu wenye hekima tofauti tofauti. Hata ilipotokea baadhi ya wale watu ambao lengo lao walitaka lipite ili mtu mmoja tu aendelee kumiliki, kwa kutumia lugha mbaya, aendelee kukaa madarakani pasipo taratibu na kanuni za kisheria za katiba, aendelee. Lakini mimi nasema hivi, ni wazo kwamba wazo walikuwa nao liko vizuri, lakini kwa siku hiyo hiyo katiba, yani yeye ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, hakuna anajua siku ya kufa. Ikatokea tu akafa siku hiyo hiyo, Mungu akamtoa. Lakini mimi naomba nimalizie kwa kusema hivi, sisi ni wa Tanzania na Tanzania ni ya kwetu, na wenye wajibu wa kulinda Tanzania ni sisi wenyewe, hakuna mtu mwingine. Vyama vya siasa hiyo ni sehemu ya kupingana kwa hoja, ya kupinga hoja za mtu na maono ya mtu, ili tuijenge kwa pamoja Tanzania yetu. Wote ni Tanzania. Moja tu kwamba uchaguzi sio sehemu ya vurugu, sio sababu ya malumbano katika kila jambo. Ila kwa kumalizia, pindi kampeni zitakapokuwa zimefika zikigusiwa, naongea na Mtanzania kama mimi, tega masikio kumsikiliza kila mtu, ujue huyu mtu anaongea nini, ujue huyu mtu ana nini, ili mwisho wa siku ufanye maamuzi sahihi pasipo kushirikizwa na mtu wa aina yoyote ile. Na Mungu atubariki.
Nashukuru sana ndugu yetu Yohana Benjamin kwa niaba ya walemavu waliofika hapa na kwa niaba yetu sote, kwa heshima huyu amemalizia kwa kusema jamani, wakati wa uchaguzi kusiwepo na vurugu, tusikilizane kwa mustakabali wa maendeleo wa Tanzania.
Na mtazamaji wa Mwanahalisi TV, ukiwa ukifuatilia matangazo ya moja kwa moja hapa katika ukumbi wa Millennium Tower,
Ndugu Benjamin Yohana Benjamin, naomba karibu sana.
tulikuwa hapa tukirusha moja kwa moja kabisa mkutano wa NEC ama mkutano wa halmashauri kuu wa chama cha NCCR Mageuzi.
Zangu wanahabari, tunawashukuru sana. Sasa tuwaombe mtupe ili tuendelee basi na kazi zetu za kikao chetu.
Kwa niaba ya timu nzima ya Mwanahalisi TV, naitwa Hamisi Mguta. Tulikuwa hapa na kwenye kamera yupo Kevin Mipungu, ambayo tulikuwa tunahakikisha kila kitu tunakuja hapo moja kwa moja.
Asanteni sana, Mungu awabariki na karibu
Lakini mpaka sasa hatuna ziada, mtazamaji wa Mwanahalisi TV.
pamoja.
Basi endelea kufuatilia Mwanahalisi TV katika mitandao yetu mbalimbali.
Sasa tutakaribisha nyaya mbalimbali kama tulivyokubaliana,
Katika mtandao wa Instagram tunapatikana kwa jina la Mwanahalisi_digital, lakini vile vile katika mtandao wa Twitter tunapatikana kwa jina la Mwanahalisi Digital. Lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia kwenye mtandao wa Facebook na vile vile uweze kusoma habari zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea katika mtandao wetu wa Mwanahalisi Online.
na mada ya kwanza, kwa sababu wale wataalamu wetu kutoka chuo kikuu watakuja saa 7 mchana.
Asante sana.